Tukiwa tunaendelea na Injili, bado tukiendelea na Injili, kuna kitu maandiko nataka tusome,
I want us to read over one.
na yale maandiko ambayo nataka tusome ni maandiko pengine kwako wewe imejificha sana,
And I want us to read over verse or verses that maybe are hidden to our faces.
sababu ukiona ukweli ambayo unafichwa vijana ni sababu pengine mtu asomi Biblia.
When you look at the hidden truths from most of us, it's because we don't read the Bible.
Lakini ukiwa wewe ni msomi wa Biblia,
But if you read the Bible,
wewe mwenyewe hii neno utalipata in the book of inaitwa Mhubiri,
this is the book of Ecclesiastes.
that is chapter 11 from verses 9.
Ecclesiastes chapter 11 verse 9.
Na hili jambo najua linakugusa sana,
And I know this word touches on most of our lives.
na ikiwa ni neno ambaye lilijulikana likaandikwa katika Biblia,
And because this word was already known and it has been written in the Bible,
na hii ndio, ukiwa hujui neno utapotea na utaendelea kupotea.
if you don't know this word, then you will get lost.
Na mimi sitaki upotee.
And I don't want any of us to get lost.
Afadhali nikuambie Mungu wako vile amesema,
It is better I come and tell you what the Lord has said.
kwa sababu Mungu akisema jambo wewe ujue ni wa Mungu,
Because whenever God utters something,
wewe ujue ni wewe ni wa Mungu.
you need to know that you belong to God.
Na nitasoma kwanza, nitasoma 1 Corinthians chapter 6 verse 19.
I will read from the book of 1 Corinthians chapter 6 verse 19.
Nataka ujue hilo neno linasemaje tukija kusoma hili.
Because I want you to understand what the Bible says.
Yeah, nataka tusome tujuane vizuri ndio tuende kuandamana vizuri.
I want all of us to walk in the same page.
Sababu yule Mungu ambaye alisema hivi ndio Mungu wako.
Because the God who ordered such things in the Bible is our God today.
Yeah, Biblia yangu 6:19 inasema vile nitaenda kusoma.
And I will read as the Bible is written.
Inasema hivi, au hamjui ya kuwa hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe.
I will read in English, 1 Corinthians chapter 6, verse 19, and the Bible says, "Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit within you, whom you have from God? You are not your own." Verse 20, "For you are bought with a price, so glorify God in your body."
Haya, hiyo ni maandiko, hiyo ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Na ikiwa ni neno la Mungu, hilo neno haliondoki mahali pale.
And being the word of God, this word cannot be taken away from all of us.
Na kwa sababu haliondolewi mahali pale,
And because we cannot get rid of the word,
hilo liko mahali pale,
it has already been written in our Bibles.
sababu lazima kila mtu ajue yeye ni mali ya Mungu.
Because we all need to understand that we belong to God.
Yale yote mimi ninatenda, nijue mimi ni mali ya Mungu.
It doesn't matter what I do, I still need to understand that I belong to God.
Na siku moja mimi nitaketi katika kiti cha hukumu nihukumiwe.
And one day I will sit there in judgment.
Na kwa sababu ni mimi na sitaki ati mimi nitatupwa moyo uzima, nitatupwa jikoni.
And because I don't want harsh judgment to be thrown into hell,
Ukiangalia mimi nimepewa roho ya kutofautisha mimi na mnyama.
we have been given a spirit of discernment
Ndio mimi nikae nikiwa mtu ambaye aliletwa ulimwengu huu na Mungu.
so that we may fully accomplish what God brought us to do here.
Kwa hivyo nikijua hivyo, mimi nimepewa mwili wangu.
So whenever I understand, I have been given my body by God.
Na kama nimepewa mwili yangu,
And because I have been given my body,
ni kununuliwa. Wakati niko dunia hii nimenunuliwa kwa sababu mimi ni mali ya mwenyewe.
we have been bought for a price because we belong to God.
Mimi nastahili nimtukuze Mungu katika miili ya mwili wangu.
I need to glorify God at all times with my body.
Hata tukirudi mahali tulikuwa,
When we trace back to the book of Ecclesiastes,
mimi nimejua mimi ni mali ya mwenyewe,
we have all understood that we belong to God.
na nikiwa mimi ni mali ya mwenyewe,
And because we belong to our God,
nikiwa kijana nimeambiwa hivi,
as a young man, this is what we have been told to do.
Biblia yangu inasema hivi
This is what the Bible says.
katika kitabu cha Mhubiri,
In the book of Ecclesiastes,
inasema verse 9 hivi:
that is the book of Ecclesiastes 11:9.
wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako uchangamshe, ukauchangamshe siku za ujana wako na wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hivyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ubatili na utu uzima pia.
I will read Ecclesiastes 11:9. It says, "Rejoice, O young man, in your youth, and let your heart cheer you in the days of your youth. Walk in the ways of your heart and the signs and the sight of your eyes. But know that for all these things God will bring you into judgment. 10. Remove vexation from your heart and put away pain from your body, for you and the clown of and the down of life are vanity."
Haya, wewe ni kijana
You are a young man today.
na mtu hapo, ukiwa mwanaume, ukiwa msichana, wewe uko mahali pale,
As a young man, or as a young lady,
wewe unaambiwa, Biblia inakuambia ufurahie ujana wako
the Bible is telling us to rejoice in our youth
na moyo wako uchangamshe
and also cheer your heart
siku za ujana wako, ukaziendelee njia za moyo wako
in the days of your youth, and also follow the heart and the paths of your heart,
na katika maono ya macho yako.
and also in the sight of your eyes.
Lakini ujue
But you need to understand,
ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni.
but while doing all this, remember that there is a day of judgment.
Hapo Biblia nirudi tena in the book of Corinthians.
We go back to Corinthians.
Ndio sasa wewe kijana kuna mambo mengi wewe unafikiria hayo ni mazuri,
There are very many things that we tend to think are good or beneficial to all of us.
lakini ukiangalia hii itakupeleka hukumuni.
But the truth of the matter is that these things will cast us to hell.
Ukiangalia kitu yoyote ambayo itakupeleka hukumuni,
Anything that will cast us to hell,
ukiangalia hapo mambo itakuwa kali sana.
and that is where things start getting difficult.
Lakini ukiangalia that is 6:18, First Corinthians chapter 6:18
1 Corinthians 6:18.
inasemaje?
1 Corinthians chapter 6 verse 18, and I will read as the Bible says, "Flee from sexual immorality. Every other sin a person commits is outside the body, but the sexual immoral person sins against his own body."
Angalia vizuri, huu ni ujana.
I want you to read it very well. This is the life of a young man.
Mungu amekupa hiyo nafasi uwe kijana,
God has granted you that opportunity to live your youth.
lakini ukitaka ukikosa kujiangalia,
But if you don't have that self-discipline,
kuna mambo umeonywa kutoka day one.
there are very many things which you have been warned by God.
Inakwambia hivi, unaona kama ni mazuri, lakini ujue ni mabaya.
And this is what the Bible has to say.
Inaniambia ikimbieni zinaa, kila dhambi atendaye mwanadamu ni nje ya mwili wake.
Flee from sexual immorality, because any other sin that we commit is outside our bodies.
Ukiangalia watu hawajui kumwogopa Mungu.
Very many of us do not have the fear of the Lord in us.
Ukiangalia in the Old Testament,
When you look at the Old Testament,
ikiwa wewe ni kijana
if you are a young man,
uwe na uhusiano na msichana,
And have some kind of relationship with the other gender,
ulikuwa unapigwa na mawe.
And at that time, people were being cast by stones.
Lakini wa sasa,
But during these times,
kwa sababu watu wengi hawasomi maandiko,
because we don't read the Bible,
wewe ukiona unataka kuwa rafiki na msichana,
if you want to have a relationship with a lady,
ukiwa na urafiki na msichana,
if you have a relationship with the opposite gender,
naye Mungu anasema ikimbieni zinaa, kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake,
and God says, flee from sexual immorality.
ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Anyone who commits sexual immorality commits a sin which is in his own body.
Angalia vizuri,
I want you to have a closer look.
wewe unataka kusamehewa,
You want to be forgiven,
na wewe ndio ulijitoa kwako uende ukatafute huyo mwingine.
but you are the one who got onto your way to go and look for other things.
Ukienda kumwangalia,
When you go and they try to search for the different things,
hii dhambi na ya kuua mtu ni hali moja,
this sin is classified as one as murder.
kwa sababu mtu akitaka kuua ule mwingine ni kupanga, anapanga.
Because if you want to go and commit murder, you still have to arrange it in your minds.
Ukitaka kuiba ni kupanga, unapanga.
If you also want to go and steal, you have to have a plan.
Na wewe unataka ati Mungu akusamehe hii dhambi, na wewe mwenyewe ndio ulipanga.
But on this other side, you want God to forgive you.
Naye Mungu ni mkali, sababu atakuhukumu haya mambo. Ukiangalia katika kitabu ya Mhubiri anasema haya mambo ndiyo atakuhukumu naye,
These are the things which God will use during judgment.
kwa sababu hii ni kitu wewe unaona
Because these are things which you are able to see.
na ni jambo wewe unalitaja kwa kusudia wewe.
And this is something that you even confess with your mouth.
Ukiangalia siku hizi magonjwa ile inatokana na zinaa imekuwa mingi,
When you look at the sexually transmitted diseases,
na Mungu anasema wewe mwili wako si wako,
your body does not belong to your own self.
kwa sababu Mungu anasema mwenye wewe si wewe.
Because I am not of my own, but I belong to God.
Na yeye Mungu akitaka kukuondoa, hakuna mahali anafika ripoti anakuondoa,
And if God is done with you, then He will completely arrest you from this life.
kwa sababu wewe mwenyewe ndio unajipeleka kule,
Because I am the one who will take myself there.
na ukijipeleka unafananishwa na mtu kama mwizi.
And because I have taken myself on this other side, the Bible equates me to a thief or a robber.
Kwa sababu hiyo, wewe usipojiangalia vizuri,
Because if I don't evaluate myself,
wewe utakuta unakutana na hii changamoto.
and I will find myself bound to these challenges.
Lakini Mungu ameniambia toroka.
But God has commanded us to flee.
Ukiangalia Joseph,
When you look at Joseph in the Bible,
Joseph mwenyewe wakati alikutana na hayo majaribu,
when Joseph encountered the sexual temptations,
yeye mwenyewe aliwacha nguo, alishikwa akatoroka,
Joseph left his robe behind,
lakini manguo akawacha kule.
but he left his clothes there.
Kwa sababu hivyo akashitakiwa na akafungwa,
And so Joseph was accused and he was jailed because of what he did.
lakini hakuna kitu alikuwa amefanya,
But he had done nothing.
ni sababu yule alikuwa anamhitaji.
It is because this other person was in dire need of Joseph.
Lakini Mungu naye anatuambia ikimbieni zinaa.
Flee from sexual immorality.
Wewe ukiambiwa kitu utoroke, wewe utajua kama utatoroka au utakaa pale.
You will know if you run away or you remain stagnated there.
Kama utatoroka, wewe changamoto utakutana naye.
If you fail to run away, then you will meet across very many challenges.
Ukiangalia magonjwa inajificha pale,
This is where the diseases are hiding.
Mungu naye ako pale na mjereki wake.
And God is there with his striking rod.
Ukiangalia tena in the book of Psalms 130,
When you look at the book of Psalms 139, I want all of us to read.
nataka uangalie vizuri ndio wewe hata na wewe ujue kama hutajiangalia mambo si mazuri vile unafikiria.
If you fail to discipline yourself, then things will not be good.
Yeah, Mtu anasema hutaoa.
And there is no one who will say that you won't get married or married.
Ukitaka kuoa kuna ile lazima upitie njia ile ya kuoa.
When you want to get married, there is a way or a path to follow.
Kutaka kuoa si kufanya zinaa.
When you want to get married, it is not a sexual immorality.
Kutaka kuoa utapita hiyo njia, ndio mwende kanisani mfunganishwe, hiyo jambo ishe.
You have to pass through the church.
Wakati huo ndio unaruhusiwa kuwa na huyo mtu.
That is when you are allowed to have that relationship with the other gender.
Ingine wewe utaisha kabla ya miaka yako.
But if you do the other things, then your days will be shorter.
Ukiangalia 139
This is the book of Psalms 139.
inasemaje kwa Kizungu?
And I will read as the Bible has written. Psalms 139, verse 1. It says, To the choir master, a psalm of David.
Yeah.
O Lord, you have searched me and known me. You know when I sit down and when I rise up. You discern my thoughts from afar. Verse 3. You search out my path and my lying down, and are acquainted with all my ways. Even before a word is on my tongue, behold, O Lord, you know it altogether. You hem me in behind and before, and lay your hand upon me. Verse 6. Such knowledge is too wonderful for me. It is high, I cannot attain it. Where shall I go from your spirit?
Amen.
Amen.
Imeandikwa hivyo.
That is what the Bible has written.
Hiyo ni neno.
This is the word.
Na mimi sitaitoa pale.
And we cannot get rid of this word in the Bible.
Imekaa hapo na itakuwa mahali hapo.
It will remain there forever.
Ati hakuna kitu wewe unatenda wewe ambaye hujui.
There is nothing that I can commit without the knowledge of God.
Naye Mungu ako mahali pale.
But God is there.
Naye Mungu anasema hivi: Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
And this is what God says. O God, you have searched my heart and you have known me.
Kwanza ujue hakuna, ujue na uelewe mapema.
I want you to understand very well.
Mambo yale yote iko ndani ya moyo wangu,
Everything that is within our hearts,
hata mawazo yangu
including my thoughts,
Bwana ameichunguza na kuyajua.
the Lord has already searched it and He knows them.
Wewe imagine natoka kwangu ati naenda kutafuta yule.
I am getting out of my place and going to seek for other things.
Mungu anajua hiyo mawazo niko naye.
God already knows my thoughts.
Kwa hivyo usidhani ati wewe unajificha.
Do not be lied to that you are hiding somewhere.
Hata ujaribu kuangalia ni nani anakuona nyuma,
Even if you try to hide and see who is behind you,
Mungu ako mahali pale.
God is there with you.
Kwa hivyo amekuchunguza mawazo yako na roho yako na mwenendo wako vile ulivyo.
He has already searched your heart
Kwa hivyo anakujua vizuri.
and He knows you very well.
Inaendelea, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu,
You know my sitting and my lying down,
umefahamu wazo langu tokea mbali.
and you have known my thoughts altogether.
Hebu fikiria, hata hii ingine mimi sikuwa najua, sikuona ni vibaya. Hata wewe hakuna kitu ambaye huelewi hapa.
There is nothing which you don't understand in this world.
Wewe angalia huyu Mungu, wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
He knows my lying down and also my sitting down.
Hebu angalia ukiketi na kuamuka, yeye anakujua vizuri.
Whenever I sit and also rise, God already knows.
Kwa hivyo ile mipangilio uko naye kwa mawazo na roho yako anaijua vizuri.
All my thoughts are well known to God.
Ikiwa wewe nawe unamuogopa na unajua hii dunia uko hapa siku chache,
But if you truly fear the Lord and know that your days are numbered on this earth,
kama hujui, jua mapema,
if you don't know, then it is a high time to know.
sababu siku zako za kukaa dunia hii ya Mungu zimehesabiwa.
Because our days have already been numbered by God.
Ndio unakuta watu wengi, unakuta mtu amekufa kijana mdogo sana,
And that is why you find that we have very many deaths of young men.
unaona huyo kijana ameenda, huyo mwingine ameenda,
And you find that very many things are happening nowadays.
sababu wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Because God already knows Lying down and also my sitting down.
Wewe anajua ile uhalifu ule uko ndani ya mawazo yako, anaijua.
He knows the kind of criminality which is within my thoughts.
Umefahamu wazo langu tokea mbali.
God has already known my thoughts from afar.
Kwa hivyo hakuna kitu ambayo unafanya ambayo haijulikani.
There is nothing which I will do that God doesn't know.
Ukiangalia vijana wengi kweli wameangamia,
When you look at the current situation, very many people have perished.
kwa sababu ile mpango unapanga Mungu ako pale.
Because the kind of plans which I have, God already knows them.
Kwa hivyo kijana wangu, ninakuomba ufahamu wazo lako Mungu analijua kutoka mbali.
So as a young man, let us all understand that the kind of thoughts we have, God already has the knowledge about them.
Biblia imesema umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote.
He has already mastered all my ways.
Amen.
Amen.
Ati amepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu.
God already knows even my walk and also my rest.
Hebu angalia ndio ujue huyu Mungu hakuna kitu unaweza kujificha kwake,
There is nothing that I can hide from this God.
kwa sababu ameelewa kulala kwangu, ameelewa na njia zangu zote.
Because He knows my lying down and also my rest.
Wewe ukijiangalia
Whenever we look at ourselves,
utahukumiwa, kwa sababu huyu Mungu anakujua vizuri.
we will all be judged because God already knows us very well.
Ukiangalia ukimwogopa Mungu,
Whenever you have the fear of the Lord,
wewe unaongezewa miaka.
then God will add unto your ears.
Lakini ukiwa wewe yale Mungu mambo hataki, wewe ndio unayafanya.
But if we don't have the fear of the Lord with us,
Ukiangalia miaka zako zinaondolewa.
then God comes and deducts the number of days of this earth.
Mimi nikisikia kijana ameenda,
Whenever I see or watch that a young man has died,
pengine ni kwa sababu hili neno halijui.
it is maybe because he has no knowledge about his word.
Yeye anafikiria mambo maovu na hajui anaonekana mipango yake,
That person is thinking about evil thoughts, but he doesn't know that God has already discerned his thoughts.
kwa sababu ameelewa na njia zangu zote.
Because God already has mastered all my ways.
Haya, ukiangalia verse 1 inasema, maana hamna neno ulimini mwangu asilolijua kabisa Bwana.
Because there is no word which I utter and God doesn't know about.
Angalia wewe useme, wewe sema hiyo maneno yote unasema.
Despite the many, very many words that I speak in a day,
Ukiangalia wewe ni kijana hujaoa.
I'm a young man who is not yet married,
Haya, kuna sweetheart na sweetheart na sweet hiyo ingine.
and there are very many other sweet names in the world.
Hebu angalia vizuri. Maana hamna neno ulimini mwangu asilolijua kabisa Bwana.
There is no word that God doesn't know about.
I say, sweetheart, my sweetheart, my heart, na hujaoa.
Those sweet names.
Na hii ndio itakufanya uhukumiwe.
And this is whatever will bring to your judgment.
Kesho ukiniangalia nitakuonyesha njia vile unastahili kuoa wewe.
And tomorrow I will be here to preach to you on the ways to follow so as to get into marriage.
Sababu nataka uoe kwa sababu Mungu kuna yule mtu aliumbwa kwa sababu yako.
Because God has created for us partners.
Ukiangalia Adam pale alipewa,
When you look at Adam, he was given a wife.
yeye hakuwa akimjua.
He did not know about Eve.
Ukiangalia Adam hakuwa na sweetheart.
Adam did not have any girlfriend.
Yeye aliletewa mtu ni huyu.
And God brought Adam when he was sleeping.
Lakini kijana yuko hapa na pale na pale na pale na pale.
But we tend to walk about here and there.
Naye Mungu ako pale na mjerendi.
But God is there in a very strict tone.
Kwa sababu maana hamna neno ulimi mwangu usilolijua kabisa Bwana.
There is no single word that God doesn't have the knowledge about.
Kwa hivyo Adam ilijulikana aliletewa mtu.
Adam knew very well, and God knew very well the wife to Adam.
Ukiangalia wakati wa Adam hakukuwa hii zinaa, kimbia zinaa, kimbia nini, yeye alitewa
Back then there are not these very many things that we have encountered today.
yule ambaye ni wake.
The wife who truly deserved Adam.
Ukiangalia dunia hii, mtu anastahili mtu mmoja.
You only need one partner.
Yeah, hakuna mwingine.
There's no other partner.
Kwa hivyo si ati uzunguke hapa, ukizunguka hapa na pale, wewe unahukumiwa kwa sababu ya kufanya usherati na umalaya,
If you go against the word, then God will judge you harshly.
na hiyo itakuwa mbaya sana
And it will not be good for you.
na itakuletea changamoto.
And it will cause a lot of problems and challenges.
Ukiangalia, kwa sababu Mungu anakuangalia, wewe umekuwa too much.
Because God is here watching all of us.
Akiona ni too much, anakuondoa na hakuna mahali utaupeleka.
And if he sees that you have gone overboard, then God will have no option but to take you.
Yes, unatolewa unaenda Jehanamu.
He will take you somewhere else.
Tuendelee verse 5. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. 5.
I'll read verse 5 of the Bible, and it tells us, even before my own words in my tongue, behold, O God, you know it altogether. 5. You hemmed me behind and before, and lay your hand upon me.
Umenizingira. Angalia huyo Mungu ambaye haonekani.
Look at this God that you are not able to see today.
Na ndio ujue Mungu ako. Ukiangalia Isaia 66.
When you read the book of Isaiah 66,
Nataka tusome na wewe.
and I want all of us to read,
Ndio mimi na wewe nataka tuandamane.
because I want all of us to walk hand in hand.
Yeah, kwa sababu dunia hii hapana yangu, mimi nitaenda.
We don't belong to this earth.
Na kwa sababu nitaenda, yeah? Mimi nitaenda. Hiyo mimi najua hapo hakuna kuwekelea.
It's the book of Isaiah 66 from verse 1. The Bible tells us, "Thus says the Lord, heaven is my throne and the earth is my footstool.
Yeah. Aha.
What is it? What is the house that you will build for me?
Yeah.
And what is the place of my rest?
Aha.
All these things my hand has made, and so all these things came to be, declares the Lord."
Aha. Aha. Angalia vizuri. Bwana anasema hivi, mbingu ni kiti chake cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu, mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? That is a question. Amen.
Amen.
Angalia vizuri.
Look at it very well.
Kule mbinguni ndio kiti chake cha enzi huyo Muumba wangu.
Heaven is my throne.
Na huko mahali ninakanyaga hapa,
And on this earth,
anasemaje? Enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yako.
and this earth that we are staying in is God's footstool.
Watu wengi hawaogopi Mungu.
Very many people don't have the fear of the Lord.
Mungu ako mahali hapa unakanyanga.
God is with us here.
Na akiwa mahali unakanyanga,
And because He is with us on this earth,
kila tendo unafanya zinaonekana na yeye.
every action that I do,
Kwa hivyo likiwa linaonekana, ujifiche wapi?
then where can we hide?
Utaokoka moto wa jehanamu aje?
How will I be saved from this burning fire of hell?
Wewe kijana,
You as a young man,
kwa sababu matendo yako yale unafikiria yetu, fanya hivi, fanya hivi,
all the thoughts that we are thinking about today,
hiyo yote itakusukuma jehanamu.
it will cast you into hell.
Ninakuhubiria nikijua ati hakuna mtu anataka kwenda jela na hakuna mtu atataka akikufa aende jehanamu.
I am preaching to you as encouragement because we all don't want to go to hell.
Kwa sababu siku moja nilikuwa kijana,
Because once upon a time I was a young man,
lakini sikuwa pengine nimepata neno kama wewe.
and I had not gotten the revelation of the Word of God just like us today.
Lakini leo nakuguzia ukiwa kijana,
But today I am preaching to you as a young man
ili uogope Mungu mapema,
so that you may have the fear of the Lord early,
usiondolewe. Hii dunia hapana yako.
so that God may not get rid of you.
Ukiona watu wanalia, he died too soon,
Very many people are crying that he has gone too soon.
lakini wakati alikuwa anatenda dhambi
But during the lifetime of this particular person,
hakuwa anaelezwa ni nini ili alifanya ndio akaenda.
but he was not informed of the kind of consequences that he would get.
Lakini sasa mtu akifa watu wanalia sana.
But when a death occurs, very many people cry in sorrow.
Mimi Shukuru Mungu kwa hii nafasi nzuri,
I thank the Lord because of this opportunity here.
kwa sababu mahali wewe unakanyaga, mahali popote ulipo,
Because everywhere where I set my foot,
Mungu wako ako mahali pale, anaketi miguu yake anakanyaga pale.
God is right there. God is there with us.
Kwa hivyo hakuna kitu utajificha,
There is nothing, there is nowhere where I will hide.
na hakuna anauliza ni mahali pangu na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani?
What kind of place of rest will you build for me?
Maana mkono wangu ndio ulifanya hivi vyote,
Because my hand is the one which created all these things in the world.
vitu vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
And all these things were able to be created.
Lakini mtu huyu ndio nitakayemwangalia,
But I will look to this person,
mtu aliye mnyonge,
that person who is distressed,
mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye akisikia neno langu.
the one who is humble and contrite in spirit, and the one who trembles at my word.
Haya, huyo ndio Mungu ako na huruma na huyo.
That is the person who God has his favor on.
Nami ninakwambia hayo kwa sababu sikuwa nimeambiwa.
I am telling you because it had not come to my knowledge when I was a young man.
Ukiangalia 139 verse 6,
139:6,
6, maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia.
I am not able to discern such things.
Amen.
Amen.
Ate maarifa hayo ni ya ajabu, yananishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia.
I have no knowledge about because it is too wonderful for me and I cannot attain that it, and I cannot attain it because it is quite high.
Akimalizia verse 7, niende wapi nijiepushe na roho yako?
Where will I run to?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Where will I run to so that I may hide my face from you?
Hata na wewe utajibu huyo Mungu.
And you will have an answer to that.
Na ukijua hivyo hakuna mahali utajificha.
There is nowhere I can tell you truly that you will hide.
Yeye tuseme ukweli ambaye ukweli utadumu.
The truth of the matter
Utadumu.
is that this truth will be there forever.
Kwa hivyo ninakuacha nikijua
I want to leave you at that knowing.
kesho tutaonana, nikuonyeshe ile njia.
We shall now continue in the next video.
Ndio ujue unastahili aje, ndio kama ni kuoa, uoa mapema.
I want us to understand how we are supposed to face life.
Mungu awabariki sana na kutendee mema na makuu.
God bless us all and do all of us good in this life.
God bless you.
God bless you again. Thank you.